Hapa katika kaunti ya Nakuru wakazi wako tayari kutoa maoni yao kuhusiana na mada hii ya leo, mazungumzo ya kumbandua, hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo hapo kesho mazungumzo haya yatazidi kwenye bunge la kitaifa. Ni moja kwa moja nizungumze nao waweze kutueleza hisia zao kuhusiana na hoja hii, na nikianza nawe, ukianza na jina lako, tueleze kuhusiana na maoni yako ni gani kuhusiana na hoja hii ambayo imewasilishwa.
Oh, it's okay. Majina ni Paul Mburu Karanja, na sisi hapa Njoro tumesema na sauti moja kwamba hapa chini tumeamua tunakwama na Rigathi Gachagua kama mkubwa wa Mount Kenya, na tumetuma mpaka mbunge wetu kesho pale aweze kutuwakilisha na simame na sisi kama sisi tulijaza makaratasi zote na tukasema tuko pamoja na Rigathi. Juu hatuwezi kuwa tunatoa pickpocket tubakishe mwizi wa bunduki pale juu. Na ndiposa saa hii tunaongelesha youth wote wa Kenya mzima, Gen Z wote kwenye muko. Kesho ni ku occupy Nairobi, CBD, tusimame na Rigathi Gachagua. Asanteni.
Asante sana. Acha nipate maoni ya mkazi mwingine. Tueleze kuhusiana na hoja hii ya kuwasilishwa. Unadhani kuwa sasa hii ndio mwanzo wa kusambaratika kwa muungano wa Kenya Kwanza?
Kwa jina langu naitwa Simon Ng'ang'a Dirango, nikiwa mkaaji wa Njoro. Na tangu nione vile jinsi mambo inavyoenda, tumegundua ya kwamba tunatumiwa kama matambara. Sisi wenyewe tulipigia kura William Ruto kwa sababu hata hatumjui. Tulimpigia kura kwa sababu ya Rigathi. Na kwa vile njia amepita, ile mkato amepita, asahau, aende alete amani Kenya, tuishi amani, tukae na amani, tusije tukakaa kama watu sio nchi yao Kenya.
Naam, shukrani. Acha nipate maoni ya vijana. Kama kijana tuweze nieleze sauti yenu kama vijana ni gani kuhusiana na hoja hii, na vile vile kama unadhani kuwa huu ndio mwanzo wa kusambaratika kwa muungano wa Kenya Kwanza.
Asante sana. Kufa dereva! Kufa makanga! Kufa dereva! Kufa dereva! Kufa makanga! Hiyo ndio usemi ya vijana. Jina langu ni John Kamau, kiongozi wa hapa Njoro wa vijana, na tunasema ya kwamba ni kufa dereva, kufa dereva, na hakuna mahali UDA inaenda. UDA ishakufa, na ndiposa tunasema wakufe wote wakiwa pamoja. Number one, tunataka kuuliza, wameleta mswada ya kutoa Gachagua kwa sababu ya ukabila. Tunataka kujua ni project gani imekuja Mount Kenya kwa sababu Rigathi Gachagua ameongelelea mambo ya mlima. Ni maji gani ilitoka Kisii ikakuja Mlima Kenya ati kwa sababu Gachagua alisema anatetea mlima? Na sijiona hii ni project that has been diverted to Mount Kenya simply because Deputy President Rigathi Gachagua uttered that he stands for the mountain. The implementers of the projects of the government, Gachagua is not one of them. He's just a principal assistant. And so whatever motion that has been set up is just a hoodwink to the real issues that are ongoing in this republic. So we are saying as the people of Njoro, ya kwamba reconstitute IEBC. Wakati tulikuwa na mambo ya finance bill.
Naam, maoni ya wananchi hao kutoka kaunti ya Nakuru. Ama kwa kweli imekuwa ni mada nzuri, manake naona watu waliotokea sehemu za kaunti, wananchi wakimla ng'ombe mzima, amebakia mkia tu kwa sasa hivi tuweze kukamilisha, lakini imekuwa ni mada nzuri. Nafikiri kauli ya kuzungumzia kwa sasa hivi ni mambo ni mawili: iwapo Gachagua atabaki au ataondolewa. Mtazamo katika taifa, kwanza ikiwa atabakia, uhusiano wake na rais, uhusiano wake na viongozi wengine utakuwa ni upi? Pili, iwapo ataondolewa, mchakato, mtazamo wake kisiasa utakuwa ni upi, na ni njia gani ambayo pengine Rais William Ruto ataelekea kuweza kurudisha imani kutoka kwa nafasi hii na hoja hii? Nianze nawe Bwana Omar.
Kwanza ninge kulingana venye nilisema mwanzo, Gachagua kulingana na mimi tunajua haendi pahali. Hilo nalo I'm very sure in the next few days we'll be here and we'll confirm. I'll call you to remind you this is what I told you. Gachagua is not going anywhere. Uhusiano wao haujaharibika. Huku nje unaonanga wanasiasa wanapigana, but huko nyuma wanaongea na wanasalimia na wanafanya deals mzuri sana. Nilikwambia hiki ni kipindi pekee. Like they're just trying to cover us from what is happening. Right now the Adani deal is in the final stages. Right now the SHIF and the SHA is going on. But they don't want us to talk about that. Right now as we speak, comrades hawajapata help.
Hawajapata. I've been talking to one of the directors there. I've been talking to the head of communication of HELB, reminding them, mazee hatujapata do. Vijana jana I was called in Ngara, comrades from UN Chiromo wamefukuzwa kwa nyumba na landlord. The school can listen to us that HELB will come, but landlord doesn't know HELB, doesn't have a conversation or a contract with the HELB. So comrades are suffering, wengine wanafukuzwa. And I want to condemn what happened to Moi University comrades the other day. The police were breaking into their cells to chase them out. That was very wrong. That is the conversation that we should be having right now. The conversation that we should be talking is not about the impeachment or what is going to happen if Gachagua is going or not. We should be talking about the many thousands of dialysis patients who are going to hospitals na hawapati usaidizi. Mwingine anakosa hadi 10,000 ya kila week. That is the conversation that we should have. The conversation that we should talk about pia, it's about the people from the slums who are sent home, whose houses were demolished, wanakaa wapi, they are homeless. If these people have our interest at heart, that is what we should be talking about. Comrades are missing exam, comrades are sleeping hungry, we are committing suicide and we are dying out of depression because of this rogue system. So as a country, as a people, we should not focus on the impeachment. It doesn't matter to us. We don't care about them. Waone waende, but if they are going, kufa dereva, kufa makanga, mechanic na turnboy, wote waende nyumbani.
Omwansa, asante sana. Ruth, kauli yako pia hiyo hiyo na vile vile kufululiza alivyosema Bwana Omwansa. Je, unaona kwamba tunapoteza muda, taifa linapoteza muda na mazungumzo haya, ama kuna mambo mengine muhimu ambayo serikali ya Rais William Ruto ingekuwa inatekeleza kwa sasa hivi?
Kwa maoni yangu naweza sema ya kwamba naona hii ku impeachment, it's not a priority kwa country yetu. Saizi kuna vitu mingi sana ambazo zinaendelea kwa nchi yetu. The last 3 months country yetu imekuwa very scattered. Ukiangalia kuna wale wanafunzi ambao walifariki, a lot of things have been going on. Lakini unaangalia sasa impeachment imekuja ina a lot of things have been going on. Lakini unaangalia sasa impeachment imekuja inaletwa kwa public, but these things that affect us as Kenyans hailetwi kwa public. Mambo ya corruption iko with our leaders. By the way, I'm proud to say that mimi kwangu niko lucky MP wangu si mtu wa corruption, Honorable Tim Wanyonyi. He's not a corrupt leader. This is someone that he's a sober mind person, na vitu ambavyo anafanyia wananchi pale Westlands, it's very clear that he's the kind of leader mwenye tunaweza hitaji. Like personally, if nikipewa nafasi nikuwe kiongozi mahali na naweza mcopy yeye. So to me na feel hawa viongozi wetu wameleta hii motion kwa sababu inawa affect hao, but when it comes to us as the common mwananchi, Mkenya wa kawaida, kama ingekuwa inatuhusu, to them it's not a big deal.
Asante.
For some reason ni kama wametusahau.
Naam.
Yeah.
Asante sana Ruth. Kwa kauli ya mwisho Bwana Rioba, kuhusiana na akiwa ataondolewa, taifa litakuwa na mwelekeo wa gani?
Bana Nimrod, mimi nitaanza kwa kusema hivi.
Pili, ikiwa hataondolewa, uhusiano wake na rais na pia viongozi wengine utakuwa ni wa aina gani? Utakuwa ni uhusiano wa kusema ukweli? Utakuwa ni uhusiano wa kuaminiana ama la?
Kuna msemo mmoja unasema kwa Kiswahili, ukimya ni silaha sumu. Hatujui rais anafikiria nini, na ndio maana unaona haongei. Mimi nataka kusema hivi, ikatokea leo Gachagua akaondolewa, wakasema sasa wewe si makamu wa rais, wewe umekwenda nyumbani na kwa kupitia bunge. Ina maana hatajihusisha na siasa, atakuwa amekwama moja kwa moja, hatarudi. Kwa sababu nikuulize swali, yeye ni naibu wa rais, atakuja kugombea cheo gani? Atarudi akagombea ubunge?
Katiba hairuhusu.
Atarudi agombee ugavana? Ina maana amekwisha. Kama ningekuwa mimi ningemshawishi jiuzuru leo, kesho ndiye awe na nafasi ya kufanya nini? Kugombea, ili arudi
Kwa hivyo iwe itaondoa ile nafasi ya kumzungumza katika masuala ya kumuondoa.
awe amebaki na nafasi ya kuanza kuwatafuta marafiki pande zote za Kenya.
Wapi?
Kama ningekuwa mimi leo. Tena kuna jingine hapa, kama hataki hivyo basi akaendelea kukaa, au wabunge wakamsamehe, akarudi kuwa kiongozi ndani ya serikali hii. Aidha atakuwa ni makamu wa rais, ni wa kulala tu nyumbani akisubiria mshahara mwisho wa mwezi.
Kwa sababu hakuna atakayemwamini, kwa sababu amesema yeye ni mwaminifu kwa wananchi, na serikali siku zote haitaki mtu mwaminifu. Ukiwaeleza ukweli watu wanakuona wewe ni adui. Na sasa amejaribu kuwaeleza watu ukweli. Kwa hiyo hapa atakuwa na pingamizi kubwa sana. Mimi kivyangu ningemshauri ajiuzuru leo kama ana mpango wa kuendelea kuwa mwanasiasa. Ile pesa amepanga apeleke mawakili mahakamani ili ile pesa wakashughulike pale, akaitoe kama zawadi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuwepo kwenye siasa kwa kipindi hichi, Mwenyezi Mungu nasema ni asante. Atoe ile fungu kanisani na anyamazie hapo.
Asante sana. Shukrani.
Kama itakuja baadaye ataambiwa mtu, bana njoo twende hapo, wewe utakuwa makamu wangu wa rais, nahitaji watu wako, apate advantage.
Asante. Edward Rioba, asante sana. Ruth vile vile nasema asante. Omwansa, shukrani sana, na wengine wote waliochangia mada yetu ya leo kutoka sehemu za kaunti. Bila shaka tutafanya kazi hii wakati mwingine. Kesho ni siku ya Jumanne ambapo inatazamiwa kwamba hoja hii itakuwa inazungumziwa na kupigiwa kura hatimaye kuanzia mchana mazungumzo na hatimaye kupiga kura majira ya jioni. Tutakuwa tunapigia darubini siku nzima matukio yatakavyokuwa katika bunge la kitaifa. Baada ya hapo tutakuwa tunaelekea katika seneti, lakini kama anavyosema Edward Rioba, ikiwa naibu rais atachukulia kwa umuhimu ushauri wake, basi mambo yatakuwa tofauti. Tunapumzika kidogo, lakini taarifa za saa 7 mchana ni hivi punde.